Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameiagiza Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto kuhakikisha kituo cha afya kilichopo kisiwani kwa Binti Abedi ambacho inaelezwa kimejengwa na wananchi na msaada kutoka kwa Msamaria Mwema kinafanya kazi mara moja. Dr. Mwinyi ametoa agizo hilo alipokuwa akizungumza na wananchi wa kijiji cha Mleteni, shehia ya Kisiwani, mara baada ya kupokea kero za wananchi wa maeneo hayo, ikiwa ni ziara yake ya siku ya pili ya kikazi katika mkoa wa Kaskazini Pemba. Amesema kuwa haipendezi kusikia kituo cha afya kimejengwa kwa ajili ya kuondoshea shida za matibabu wananchi, huku kikiwa na vifaa vikiwemo vya huduma ya kujifungulia kwa kina mama, lakini serikali ikashindwa kupeleka wataalamu wake.
Kuhusu zahanati au tuseme kituo cha afya, kwa kweli nimesikitika kuambiwa kwamba jengo lipo, vifaa vipo, lakini huduma hakuna. Hii haileti picha nzuri hata kidogo. Wajibu wa serikali ni kujenga, kuweka vifaa, kuleta wafanyakazi, kutoa dawa. Sasa kashatokea mtu katujengea, katokea mtu katuwekea vifaa, palipobaki padawa na wataalamu ni jukumu la serikali. Kwa hivyo nadhani leo watu wa Wizara ya Afya hatuko nao hapa, wapo. Hakikisheni wanakuja wataalamu na dawa mnawapatia, hicho kituo nataka kianze mara moja. Na hili ni kwa upande huu wa Mleteni, lakini nimeambiwa vile vile kwamba upande wa pili wa Tondooni na Mashuga hakuna kituo cha afya. Tutafute utaratibu wa kuwa na zahanati japo ndogo ya kutoa huduma za kwanza kabla ya kituo cha afya kikubwa kujengwa, lakini tuanze na kituo kidogo angalau wapate huduma ya kwanza pale karibu.
Awali wananchi wa kijiji cha Mleteni na Kisiwani kwa Binti Abedi wamemweleza Rais Mwinyi kwamba wamekuwa wakipata shida kubwa ya kuzitafuta huduma za afya katika maeneo ya mbali, huku njia wanazozitumia zikiwa ni mbovu zisizopitika, lakini kubwa ni kuwepo kwa kituo hicho kilichojengwa kwa nguvu zao wenyewe bila ya kuwepo kwa wataalamu.
Hichi kituo kilichopo Kisiwani tulikijenga kikubwa na kizuri. Karibuni hivi kama miaka mitatu kulitokea wahisani, nadhani walikuwa Save the Children, walikubaliana na serikali ili kusaidia kina mama na watoto kujifungua katika vijiji vyao, kwa sababu ni foleni kubwa zisizo katika hospitali makubwa. Sasa hii kampuni hii wakachagua mkandarasi, wakaja Kisiwani, wakai beautiful, nasema walitengeneza vizuri zaidi, kwa sababu jengo kubwa hakuhitaji jengo jingine. Wakatengeneza jengo vizuri na ndani yake wakatia vifaa vya kisasa ili mtu anaweza kuzalia hapo, vifaa vya kisasa. Ningefurahi ungesimama ukaliona jengo na vifaa, lakini pengine huna muda, lakini ujumbe wako tunautaka uje tuwaoneshe. Ni mwaka wa tatu toka 2018 mwezi wa Juni Julai, jamaa hao walitia vifaa vya kutosha vya ile uzazi katika vyumba, kwa sababu ilikuwa ni ya kutosha ile jengo, na mpaka leo vifaa vimo, vifaa walimfunga ni miaka mitatu sasa. Sijui kama vitanda ukimweka mzazi anaweza kusogezwa tena kama ameshakwama. Waomba tupate jibu, kwa nini mpaka sasa wenzetu wamegharimika na wananchi waligharimika kujenga kituo chote, serikali haikutoa hata senti moja, na hivi sasa kufika hali hiyo. Juzi nakuta mwanamke kadhaa karibu na wenye pale kadhaa ndani ya gari ina wanaume tele, kwa sababu akimbilia hospitali ya Wete. Hii ni hatari. Twaomba hatua ichukuliwe, kituo hiki kifanye kazi yake ya kuzalisha kama wenzetu walivyotusaidia.
Ni kuhusu afya. Kituo cha Tondoni Mashuga hatuna kituo cha afya. Sisi wananchi tuko tayari kununua eneo la kituo cha afya, lakini tunahitaji msaada ili tuweze kujengewa kituo cha afya, kwa sababu penye familia 321 si mchezo.
Ziara yake hiyo katika wilaya ya Wete ilianza mapema katika kijiji cha Mleteni na baadaye kuendelea katika maeneo ya Kiungoni, Kinyasini, Raha na kuhitimishwa Bagamoyo Mtambwe, ambapo malalamiko makubwa yaliyotolewa na wananchi kwa Rais Mwinyi ni changamoto katika miundombinu ya barabara, elimu, afya, kilimo, migogoro ya ardhi na upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama. Hili ni Jicho Letu TV, mimi ni Amina Ahmed.